Ni Michenza na Malimao sehemu ya sita. Hizi kede anajua mwanangu wa kweli, mzee wa Zeche anapatikana pale Kariakoo, mtaa kwa Dunga. Utaenda pale utakuta Dunga Dunga. Umeshawahi kuona wale Dunga Dunga? Wanamwita Kedes, lakini yuko na mwamba yule. Mwamba huyo hapa, unamjua mwamba huyo hapa? Siku hizi ameshampita mwamba huyo hapa. Yes. Sehemu ya sita ngoma inadunda. Wakali kwanza kampuni Nigeria ndo move. Baba la baba Godfather inakupa burudani kila wakati, twende sawa. Haya jamaa, ikabidi ang'oe. Ameomba vyombo vyote.
But you know, returned and he had to marry a woman, stay in the same house with the woman, and even sleep on the same bed with the woman.
Asa
I will feel insecure.
Did you do anything?
umefanya chochote eti?
You were faithful to him all along.
Ungemwacha mtu peke yake. Ha?
But he doesn't know that because he doesn't live with us.
Unajua hawezi kujua chochote, manake haishi na sisi.
What if he's a chronic cheat?
Labda atakuwa ni chronic cheat, mtu alizoea kufanya hiyo tabia.
Listen, he loves me.
Unajua ananipenda, hawezi kufanya hivyo.
I think I know him.
Nafikiri namfahamu vizuri, labda tu kwa sababu alikuwa na upwiru basi ametenda hayo.
Trust.
Kuwa makini, huyu anaweza akawa ni chronic kama ukimwi. Haya haya, sawa. Binti amepumzika na mtu wake.
Do you think she'll buy it?
Sasa huku Cindy, unafikiri ataweza kweli kukubali?
Sure, she will.
Atakubali, atakuja.
Once you get back with her,
Ha? Ukirudi kwake,
I have to get rid of Chris.
ha? Unatakiwa tu,
And do it, then maybe you should just finish the job.
nafikiri anaweza kamaliza kazi na tukaendelea na mpango wetu.
But you know, you need to win her trust back first.
Unajua tena unatakiwa ushinde katika imani.
Do that.
Sawa?
Sure, I will.
Anasema ndio, na uhakika nitafanya hivyo. Come baby wangu, najua una upwiru. Na huyu jamaa ana upwiru kila saa. Haya, huyu ni Kede mzee wa Zeshe. Akishapata tu ile vitu yake ile mavitu mabaya, upwiru ni saa hiyo hiyo. Binti anamhudumia Chris bila mashaka. Na jamaa mfanana na kuchikuchi otae.
Oh, just...
Haya, tayari kamtengeneza ndevu nini? Na ndevu zake kama kuchi tu. Ndevu mweka sawa.
Should I help you get on the bed?
Nikusaidia kupeleka kitandani?
Let me just stay here for a bit.
Ngoja tukae kwanza kidogo.
I'll be inside the bed when you're ready to
Basi mimi nitakuwa ndani. Ukijisikia tayari utaniambia.
go.
Sawa? Haina kwerembe. Haya. Binti akaenda chumbani. Jamaa anafikiria mtoto mzuri unakaa na maua. Mimi singeacha hata kama ninakufa.
I can't guy.
Nafikiri ni wakati wa kufanya mambo yangu. Tafanyeje ili nimrekebishe ubinti?
Life in the future.
Huyu ndo mwanamke wa maisha yangu ya baadaye.
I definitely have to do something.
Lazima nifanye kitu.
I need to be sure this guy is genuine.
Lazima nihakikishe kijana nampiga pembeni. Haya.
Do you like it?
Umependa? Kelvin anapenda kweli. Ana upwiru kila saa.
Yes.
Wow.
Stop.
Najua tena nakupenda jamani baby wangu. Unajua mapenzi ni mazoea. Ukishamzoea mtu wako, kaacha tu akazoeleka na mtu mwingine, ndio inakuja shida hapo kwamba hawezi tena kuachana. Mara simu naita. Binti kampigia, amemsamehe.
Hello.
Hello sweetheart.
Evening.
I have missed you.
Unafanyaje? Nimepumzika, niko peke yangu hapa, nimekumbatia kamto kangu.
I have to.
Unajua tena mimi napendaga kukumbatia mto jamani.
I'll call you. I'll call you. I'll come and see you.
Nitakuja. Nitakuja nikuone. Lakini baby unajua nimezidiwa na upwiru. Wanamuenjoy.
I love
Kunaga cha upwiru wala nini hapa? Mwa, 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 mwa. I love, wanamcheka.
Anajifanya anaona anapendwa kweli. Kumbe hamna kitu. Watu wanataka hela.
Break though.
You need another one.
Oh, please, stop it.
You need another one.
Haya mambo yanaenda.
Come on.
Come on.
Take me.
Come on. Halo. Mambo hayo. Aha.
So I'm ready to...
Anasema mheshimiwa, niko tayari kwa ajili yako.
Do you really have to go?
Unataka kuondoka?
Sure.
Una uhakika? Kwamba ndio.
Call me if anything goes wrong.
Haya, niambie kama kuna jambo lolote haliendi sawa.
If you need anything, please just ring the bell.
Akaambia ukihitaji chochote bonyeza tu kengele, mambo yatakuwa sawa.
The nanny's around and she's good.
But she doesn't do anything.
Nani yuko around na nafikiri yuko vizuri. Hana shida, sawa? Okay.
Just,
Haina tatizo.
you're the nicest and the kindest man I've ever met.
Thank you. So will you stay now?
Ni mtu mwema ambaye sijawahi kumuona hapo kabla. Bye.
Something is happening,
Something will happen me.
and it's happening so quick. It feels like magic, that's how I can describe it. Since you came into my
Binti akaenda pokea penzi la uongo kutoka kwa Kelvin.
change.
What is the problem?
Nini shida jamani bibi wangu?
I don't feel comfortable doing this
Anasema sijui kwa nini roho hainitaki kufanya yeye.
to Mr. Chris.
Mr. Chris na amekuwa amenishika sana. Lakini mimi ukinitajiaga tu jamaa nasikia anaumia sana.
All right.
Alright?
So
Kwa nini unafanya hivi?
okay.
Unajua nini? Come on, ngoja.
My conscience is not allowing me.
Unajua, hebu ngoja.
Okay.
Okay.
Let's just wait. Just please.
Hebu subiri kidogo. Ha?
Wait for what are you even saying?
Tusubiri nini sasa? Unasemaje hata?
No, why do we have to go through this? Why?
Haya, unaenda siku tatu kufanya nini?
He's not dying anymore, right?
Hata akifa sipotelea mbali.
What is in this for you playing his wife?
Mimi siwezi kumiss kila wakati.
Well, maybe the satisfaction of saving a life.
Well, he's alive now.
Ni mzima sasa, aendelee na maisha yake. Tuendelee na mapenzi yetu.
Things.
Ha, tufanye mambo yetu. Unajua nini baby?
Actually, to give him more time.
Naomba unipe muda zaidi.
Just for him to get back.
Ili tu aweze kuwa salama zaidi.
In exchange, he promised to
Unajua hata ni miss na aliniahidi kwamba nilimwahidi kwamba nitamwangalia.
sponsor.
Jamaa anaona ananyang'anywa.
Are you serious?
Are you serious? Akamwambia ndio, niko serious. Haya, akacheka kinafiki.
That at first.
Unajua katika vitu mimi sipendagi unafiki.
You sure?
Una uhakika? Ha?
Okay.
Okay, sawa.
More time, right? We'll give him more time.
Basi namkupa muda zaidi.
It's you.
Ha?
Just a little, just.
Basi na upwiru, na shida, usijali. Upwiru utaisha. Chaka tu.
Money.
Mambo yatakaa sawa. Unajua tena mzee wa zeshe huyu. Haya, huku kwa kuchikuchi otae. Mzee baba ametulia. Hana wenge. Mhudumu anamhudumia, anaka utajiri mshikaji sasa. Bilionea huyu ana hela kama mvua yani. Wow. Anafikiria tu maisha yake ya baadaye itakuwaje, future. Binti anamhudumia.
Sir,
Sawa.
Hmm?
your food is ready, sir.
Chakula chako tayari.
No, don't worry. I'm going to wait for Kayla to come.
Anasema anamsubiri Kela aje.
But sir,
Daktari amesema nitakula kwa wakati.
Fine.
Sawa, namsubiri Kela aje, kae sawa.
Wow.
okay, sir.
Okay, sawa.
Not see it, but I can feel it strongly. Oh, something is happening to me. It feels like midnight.
Welcome back.
Thank you.
Karibu tena jamani.
So see you had a good time.
Asante.
Oh,
Nafikiri ulikuwa na good time.
it was running fast.
Unajua muda ulikuwa unaenda sana.
Everything is.
Okay, sawa, kila kitu kiko sawa.
Everything's fine.
Anasema kila kitu kiko sawa, kuna shida wala nini?
You okay?
Vipi, uko sawa? Mbona hujala?
I'm okay.
Ambaye I'm okay, niko sawa.
Quickly freshen up.
Haya. Unataka unayo basi chap. Binti anamwandaa.
Burning passion on me. If you
Binti anaenda kuoga mara moja, aje amhudumie mtu wake, ndoa ya mkataba.
the side my heart. It is a beautiful feeling.
Amepata beautiful feelings.
Nothing is sweeter than your love.
Hakuna kitu kitamu kama mapenzi yako.
It's a beautiful feeling.
Mapenzi ni kitu kitamu sana. Mapenzi ni hisia na maamuzi. Wow.
Love than
Wow, mtoto bomba. Ana mdomo ule baba, ule mdomo wa Kichaga na mwili wa Kichaga. Mwishawahi kuona watoto wa Kichaga wewe umeenda Moshi kule kwa kina Manka, kina Maria.
magic. I cannot see it, but I can feel it strongly.
Ndio hivyo.
Oh,
Because he promised to sponsor your wedding and give you guys what? Money.
Kwa hiyo ameahidi kukusponsor kwenye ndoa yako.
What about me?
What about
Vipi kuhusu mimi? Akaambia wewe nini?
Cindy, what about you? You are dangerous.
Wewe unataka nini Cindy sasa? Wewe ni hatari, wewe ni mwanamke hatari wewe.
Kill a man. You
Unataka kumuua mtu, unataka kuja kuniua na mimi.
want me to do it?
Unataka mimi nifanye nini? Mimi naangalia mambo yangu, natafuta mwanamke ambaye ana future.
The house, I can do my job!
Why would I do that?
Nawezaje kufanya hivyo, tutengeneze watoto na mwanamke mwenye roho mbaya?
I that before, but not anymore. Kayla told me this man has a plan, and his plan is...
Kela ameniambia huyu mtu ana plan, na plan ni kumwekea duka na vitu vingine. Haya, sasa wewe unategemea nini?
You know,
Unajua nini? Kwa hiyo naona nataka kunitema. Akamwambia hiyo mbona nijibu?
Yes, I am selfish.
Mimi ni selfish, eh?
Self.
Unasema mimi ni binafsi.
I accept with my food.
Nimekubali.
What about you?
Vipi kuhusu wewe?
Are you selfless?
Wewe ni selfless?
You are wicked. You are
Wewe kwanza mchawi mkubwa wewe, roho mbaya.
you to stab me behind.
Huwezi kusimama hata mbele yangu uniambie eti mimi ni selfish.
This who is with them?
Wewe ni selfless.
I know you want to stab me.
Haya. Unataka kuja kunichoma kisu uniue kama unavyotaka kumuua binamu yako.
Please,
Mimi ambao hujazaliwa tumbo moja utanifanyaje?
career
Ha? Kede amesanuka.
a job.
Amesanuka, ameona hii ngwachu ngwachu hii hatari. Nilikwambiaga Kede, watoto wa Kariakoo achana nao, tafuta hela.
I'm in control. She loves me.
Mimi nakwambia ninajijua, najielewa kwamba ananipenda, najua kujicontrol.
I know.
Ha?
And the angel I don't.
Bora shetani usiyemjua. Yaani bora shetani unayemfahamu kuliko malaika usiyemfahamu.
tell you something. If you back down on this plan,
Na ukiback down kuhusu hii plan,
I will tell Kayla everything.
nitamweleza Kela kila kitu. Kwamba ushatoa upwiru kwangu. Akamcheka kweli. Oh. Hebu ngoja.
What you want to tell her?
Unataka kumweleza?
Please go ahead.
Haya, nenda kamweleze. Si ashatufumania. Wewe unafikiri mtu akishatufumania amekuta tulikuwa tunafanya nini?
You're pathetic. You're a liar.
Wewe mwanamke muongo wewe.
She cares about me.
Anajali kuhusu mimi. Ndio maana ananipenda.
The love, you know her.
Ha? Unajua tunapendana eh? Alafu mtoto wa Kichaga yule, Manka.
Comes to here.
Ha.
I need you to
Yaani mimi nakwambia tumekutana na mtu akigoma mua nisielewa.
get.
Yaani nimepindaga mpaka nimevimbiwa. Kede. Ha. Nampenda Kela. Tena majina yetu yanaendana. Kede na Kela.
I'm asking you to get out.
Nimekwambia toka hapa. Ah. Fresh. Fresh.
It's not over.
Anasema haijaisha hii. Hatujamaliza. Lete mzungu. Mlete mzungu, hatujamaliza.
You came.
Haya, siku hiyo
Why? I can't be here.
anasema niko hapa.
This is my boyfriend's street.
Anasema ni Ni mtaa wa boyfriend wangu.
You took my cousin away from me.
Kwa hiyo umemchukua binamu yangu.
Attitude that made you lose your cousin. So
Alafu mimi ndio nilikufanya ukampoteza binamu yako. Wewe ndio tamaa zako.
Boyfriend.
Yes.
Ha? Akamcheka. Una boyfriend wewe?
Why do you think he's your boyfriend?
Wewe unafikiri ni boyfriend wako eh?
He's also my boyfriend.
Akamwambia yule ndio mpenzi wangu sasa.
That's a lie.
Wewe mwongo.
Even together.
Ah, baba, hii ni ya sita.
Even since
Ya saba namna hii. Twende sawa.
You can check the dates.
Maumbo kupanga penzi la sasa
Anamwonyesha anavyodate. Sasa babako ashadata kwenye bahari ya mapenzi. Anaibukaje? Twende katika sehemu yetu ya mwisho ya saba. Burudani ishike mkondo wake.